Yeah. Haleluya. Hivi unajua kuwa vyuo vya Biblia vililetwa na wazungu ili kuwaandaa watakaopigia debe mpango wa mpinga Kristo? Hivi unajua kuwa vyuo vya Biblia vililetwa na wazungu ili kuwaandaa watakaopigia debe mpango wa mpinga Kristo? Kwani wahubiri waliosomea, asilimia kubwa ya wahubiri waliosomea vyuo vya Biblia ndio wapiga debe wakuu wa uzuri wa mpinga Kristo, tena si kwa kutumia andiko lolote lililo wazi, ila tu kwa ubishi na ukali. Yaani wanajaribu kusoma maandiko mingi, yani wanachukua maandiko ambayo yani lolote, hata wakisoma hili Biblia, si unaona hii ni kuja kwa Yesu popote atakapofunua. Unaona Mambo ya Nyakati sura ya 2 mstari wa 17, kiwanja cha Arauna Myebusi ndipo hutoa dhabihu huko. Tayari huku ni kurudi kwa kurudi kwa Yesu atakuwa baada ya mpinga, kabla ya mpinga Kristo. Harusi ya mwanakondoo, Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu tayari huku, yani ni ubishi. Unasoma andiko la moja kwa moja, la moja kwa moja liko very clear, sio moja, matatu, manne, matano, yako clear, yako wazi tu kwamba mara baada ya dhiki ya siku zile ndipo jua itatiwa giza, Bwana atashuka na sauti ya parapanda kuwakusanya wateule wake. Yesu, siku ya Bwana haiji katika timu wa Thesalonika wa pili sura ya 2 mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 5. Yesu haji, mtu asiwadanganye, Yesu haji mpaka afunuliwe kwanza yule hasi mpingamizi. Wanakuja kurukia wa sita ambao unasema lipo lizuialo, lakini ule ule unajieleza, lipo lizuialo huyo asi asifunuliwe mpaka atakapoondolewa. Yesu mwenyewe mstari wa kwanza mpaka wa tano, hasa wa tatu, Biblia inasema yeye mwenyewe Yesu haji mpaka huyo afunuliwe. Iko very clear, sio fumbo, sio ufunuo. Lakini mstari wa 6 na wa 7 inasema lakini lipo lizuialo mpaka litakapoondolewa, yupo azuiaye mpaka atakapoondolewa. Tena sio yupo azuiaye Yesu asije, Yesu asinyakue. Yupo azuiaye ili yule mpingamizi asifunuliwe. Eneo pekee ambalo linawafanya waliosoma Biblia waseme kanisa ndio linalosubiri ambalo lazima linyakuliwe kwanza ndipo mpinga Kristo aje, ni hilo ambalo lenyewe andiko lenyewe lisome hata sasa hivi nitakusomea nikipata nafasi. Andiko lenyewe alisemi kanisa linanyakuliwa ndipo mpinga Kristo aje. Andiko lenyewe limesema yule mpinga Kristo kufunuliwa, kuna atakayezuia, kuna watakaozuia. Na ukija kwenye uhalisia, kufanya kazi kwa namba 666 kuna kuhamishwa na baadhi ya watu wanagoma. Kuna matajiri, kuna baadhi ya nchi, kuna baadhi ya watawala wanagoma. Na kwa mujibu wa Biblia hao ndio lazima kwanza waondolewe. Nilikuwa namsoma Bolsonaro, rais wa Brazil, anakwenda kwenye mkutano mmoja wa mataifa, yeye hajachanjwa na anasema nitahutubia. Ni moja ya watu wabishi. Ziko nchi ambazo hazijachukua ile chanjo ya mtawala mmoja, zimejifanyia na zenyewe ya kwao. Hiyo ndo inayozuia yule asi asifunuliwe. Lakini kama hiyo haikujia akilini, iliandikwa mwenye hekima, mwenye hekima ndiye atakayejua ujio wa mpinga Kristo, huyo mwenye akili na hekima, kwa sababu hiyo namba haitakuja kwa namna tu ya kawaida ya wazi.
mwenye akili. Lakini wakati mwingine unajaribu kuangalia hivi, napo hapa panahitaji akili kubwa. Mbona isema hawatauza wala kununua isipokuwa wanachapa? Kuna kitu kimekuja kinaitwa chanjo, kinaitwa kinga, kina masharti, hutauza wala kununua. Hakunaga chanjo wala kinga ya aina hii iliyowahi kuja tangu ulimwengu kuumbwa. Hakuna kinga ya lazima yenye masharti ya kuuza au kununua. Na ujio wa 666 ilisema atakuja kwa akili, wenye hekima tu ndio watakao. Sasa nirudi kwenye topic yangu, huenda na kote huko nitapita. Narudia tena title alafu nikusomee mambo kadha wa kadha hapa, kwamba vyuo vya Biblia vililetwa na wazungu ili kuandaa watakaopigia debe mpango wa mpinga Kristo. Ili kuandaa watakaopigia debe mpango wa mpinga Kristo. Vyuo vya Biblia vililetwa na wazungu. Wazungu wana hesabu ya siku nyingi ya mbali, ya mbali. Nitakuelezea vimewaandaaje, viliwaandaa vipi, na ili wakawaandae mpaka waumini wao. Yaani waumini wao unajaribu kusoma andiko. Ndugu, mimi nasoma andiko hili limesema 1 2 3. Wewe soma moja. Soma moja tu inalosema kanisa linakunyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Soma moja tu, moja. Hapana, hapana kali atachukua popote lilipoandikwa andiko la aina yoyote, nasema ndio hivyo hivyo, ni ufunuo. Ni ufunuo. Yaani wanatumia ukali, ubishi, ukali na ubishi. Vyuo vya Biblia ni mpango wa wazungu kuchakachua nguvu ya Biblia ili kuwafanya watakaotumia Biblia wawe ni viumbe wepesi na wahovyo. Vyuo vya Biblia ni mpango wa wazungu kuchakachua nguvu iliyomo kwenye Biblia ili kuwafanya watakaotumia Biblia wawe ni wahovyo na wepesi katika jamii. Ni mpango wa wazungu. Na ndio maana asilimia kubwa ya wahubiri ambao wamesomea vyuo vya Biblia, asilimia kubwa ni wagonjwa. Wao na waumini wao, asilimia kubwa ni wagonjwa. Unaweza kusema mbona Gwajima naye kasoma, lakini Gwajima aamini katika masomo yale ya Biblia aliyosomea kuendeshea mambo. Anaamini katika akili na utu na haki. Vyuo vya Biblia na wahubiri waliosomea vyuo vya Biblia wanaamini katika cheti tu, hawaamini kwenye haki, hawaamini kwenye utu, hawaamini kwenye usafi na yani wao wanaamini kwenye cheti tu. Kile cheti yani yeye ndo kinachofanya awe halali, awe mwanadamu kamili. Asilimia kubwa hawana utu, hawaishi kwa haki, ni wachafu, ni wagonjwa wao pamoja na watu wao. Kama sehemu kubwa unakuta wanatumia miwani. Nini? Macho hayana uwezo wa kuona sawa sawa. Swala la kuumwa ukimwi, kisukari, kansa, pumu, yani hivyo kwa wahubiri waliosomea Biblia ni vya kawaida. Au hata wajui kwamba kuugua kama unamcha Mungu ni aibu, hata kama unaweza kusema ni sio dhambi. Kwa sababu kuweka kwenye ni jaribu, Mungu anamjaribu mtu mkamilifu, mwelekevu, amchaye Mungu na kujitenga na uovu. Huyo ndiye Mungu alimaye kumjaribu Ibrahim, Ayubu, Yesu. Hao amewahi kuwajaribu, lakini wengine wote walipigwa ili wasijivune, walipigwa ili wageuke. Kwa hiyo nyie kuweka kwenye majaribu uko wahuni nyie ukajaribiwe. Ushawahi kuona mtoto mtoro anafanyishwa mtihani? Nyie wahuni nyie mkajaribiwe nyie. Kwa sehemu kubwa wahubiri waliosomea vyuo vya Biblia ni wagonjwa. Yaani hakuna tofauti kati ya anayesali na asiyesali. Tabia zote, ndio maana tabia za kudangadanga, tabia za rushwa. Wao mi nasema mi siyasomea, lakini waumini wanaosali kikosi kazi popote wanapofanyia kazi Wanaaminika kwamba kama kuna shughuli inayohitaji uaminifu kabisa, hawa watakalosema ndio hawa askari wa barabarani, awe askari polisi, awe mwanajeshi, awe muuguzi, wanaosali kikosi kazi. Mimi sijasoma, lakini serikali pia inajua wanaosali kikosi kazi, shughuli yoyote inayohitaji uaminifu, wakiwapa hao wanajua result, matokeo watakayotoa ni sahihi, hayahitaji shaka lolote. Huwa wanaulizaga jambo hili inahitaji haki itendeke, inahitaji uaminifu tu, mwaminifu tu, tumpate wapi? Huwa wakiulizwa ambao wanamjua kuna mtu anasali kikosi kazi, wanasema kuna mtumishi, kuna mtu wa Mungu. Lakini humo kwenye hizo taasisi kuna Wapentekosti wengi humo, kuna Wasebrizi wengi humo, kuna waloko. Kwa nini wanakuja kuwa na uhakika? Mtu anayesali kikosi kazi ndiye asilimia kubwa ndiye mwaminifu. Uweze kujua hakunaga agizo kwenye Biblia, hakuna mtu wa Mungu kwenye Biblia aliyesomea Biblia. Biblia ni maelekezo, ni maagizo, ni kuyasikia, ni nenda kayatende. Biblia haisomewi. Nimeshasema mara kadhaa, hakuna mtu wa Mungu aliyewahi kusomea, hakuna aliyewahi kusomea Biblia. Nasema chuo cha nabii Isaya. Yesu akafungua chuo cha nabii Isaya katika Luka 4 pale. Alipoenda kwenye sinagogi, alienda na lijumba la chuo cha nabii Isaya. Kitabu cha nabii Isaya ndo kikapewa jina chuo cha nabii Isaya, maneno, unabii wa nabii Isaya. Enyi wapambe wampinga Kristo, kwa kujua na kwa kutokujua. Wengi wanajua. Mbinu nne kuu walizojifunza katika vyuo vya Biblia. Mbinu nne kuu ambazo wahubiri wamejifunza katika vyuo vya Biblia ili wajue jinsi ya kumpamba na kumpigia debe mpinga Kristo kwa makusudi au bila kukusudia. Mbinu nne kuu walizojifunza wahubiri katika vyuo vya Biblia ili kujua jinsi ya kumpamba au kumpigia debe mpinga Kristo kwa makusudi au kwa kuto kukusudia. Mbinu ya kwanza ambayo wahubiri waliosomea Biblia hukutana nayo hiyo, yani hukutana nayo hiyo. Ya kwanza, wamehalalisha ama wamehalalishiwa uwezekano wa kuumwa kwa mtu wa aina yeyote kwa ugonjwa wa aina yoyote, iwe ukimwi, kansa, kisukari, korona na kadhalika. Yaani vyuo vya Biblia vimerahisisha, vimewaambia wahubiri kwamba mtu wa aina yoyote aliyeko chini ya jua anaweza kuumwa ugonjwa wa aina yoyote, iwe ukimwi, iwe kisukari, iwe korona, iwe pumu, yani mtu wa aina yoyote. Ndio maana wao wahubiri asilimia kubwa waliosomea vyuo vya Biblia, asilimia kubwa, magonjwa yote yanayoua wanadamu, walevi, wezi, wala rushwa, yani kama ni ukimwi, ni kisukari, ni pumu, ni yani ugonjwa wa aina yoyote wenyewe huwa unawafyeka. Ndio maana hiyo haiwasumbui, na ukiwafyeka wanaenda marehemu wenzao na kuambia amemaliza kazi, ameenda mbinguni, Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Mungu libarikiwe. Hiyo ni kazi ya vyuo vya Biblia. Hata hawajui kwamba kuugua kwa mujibu wa Biblia ni aibu. Kuugua hata kama utaenda hata kama hospitali si dhambi, lakini sio kitu cha kujitambishia.
Sio kitu cha kuhalalisha, sio kitu cha kuona kinatakiwa kimpate yoyote. Kuugua ni matokeo ya kukataa maagizo na maneno ya Mungu. Nimesha kusomea mara kadhaa maandiko hayo. Kuugua ni ishara kwamba umekataa maneno ya Mungu. Nisome sababu zote alafu nirudi kukusomea maandiko kidogo tu. Mbinu ya pili ambayo wamejifunza wahubiri katika vyuo vya Biblia ili wampambe na kumpigia debe mpinga Kristo ni kuwapumbaza watu juu ya ujio wa Yesu Kristo, kwamba ni kabla ya mpinga Kristo. Kwa hiyo chochote kitakachokuja, chochote sio mpinga Kristo. Hata kikija na masharti ya mpinga Kristo, yote sio mpinga Kristo. Ili waumini wajikute wanapokea kila kitu, wanajichanganya na kila kitu, kila kinachokuja kwa staili zote waumini wanajichanganya nacho, wanakipokea. Ikija mavazi ya kuvaa visuruali, kukaa uchi, kuvaa visketi vifupi, sawa. Kudangadanga kwamba ni makosa ya kawaida, mwanadamu hawezi kuishi tu akawa mtakatifu, sawa. Inakuja hii inasema hakuna kuuza wala kununua mpaka uchanjwe. Hapana, mpinga Kristo haji mpaka Kristo kanisa linyakuliwe. Imefika wakati miumini michafu, tabia zote chafu imo, kwa sababu inanyakuliwa kwa kuwa wahubiri walisoma kwenye vyuo vya Biblia. Yaani kigezo cha watu kunyakuliwa sasa ni anachungwa, anasali kanisa ambalo mhubiri kiongozi wake alisoma chuo cha Biblia. Kwa hiyo sasa hivi kusoma chuo cha Biblia ndio kigezo cha kunyakuliwa. Kwa hiyo mimi na wenyewe unakuta wewe mnakosa maarifa, mbishi tu. Yaani maarifa ni kitu kinachoboresha vitu. Maarifa ni kitu kinachofuatwa na watu bila lazima. Yaani ukishaweka unaangamia kwa kukosa maarifa, maana unaangamia kwa kuto kujua mbinu rahisi ya kuishi. Swali ni je, hao wanaochanjwa hawafi? Mbona ni kama tuna ushuhuda mwingi wa wengi baada ya kuchanjwa tu wakafa? Na mbona wengi tu ambao hatujachanjwa ni wazima sana? Hakuna maarifa ya lazima wewe, hakuna maarifa tayari, sio maarifa hayo tayari, sio, hakuna maarifa yanayolazimishwa. Nasema Tanzania, wamesema hiari, si ni Tanzania tu, ni Tanzania kwa sababu lipo lizuialo Tanzania. Kuna watu wa Mungu Tanzania, na ni mahali damu itaanza kumwagika nyingi, sio ya kupigana, ya kuuawa watu wa Mungu. Kwa sababu mimi narudia kusema, narudia mpaka ijulikane, korona sio ugonjwa. Korona sio ugonjwa. Nimesema Magufuli hajasema, nimesema baada ya Magufuli kusema, nimesema Magufuli ameacha kusema, nimesema Magufuli amekufa. Ninaendelea kusema na nitaendelea kusema. Sikuvaa barakoa kabla wakati wa korona ya kwanza, sikuvaa barakoa ilipotamkwa kuna korona ya pili kanisani. Mimi nimeshasema mimi sivai, yani sitatii sharti kanisani, sitatii sharti lolote la korona, kwa sababu korona sio ugonjwa. Korona ni mfalme, ni mpinga Kristo. Fuatilia safari ya hatari katikati ya korona. Mahubiri haya nimeyahubiri toka kule nyuma. Je, korona ni mfalme ama korona ni ugonjwa? Mimi sianzi leo. Kama kuna siku utasikia Mbarikiwa kakamatwa, sio kuna kosa nitakuwa nimelifanya jipya, itakuwa tu tarehe niliyokuwa nimewekewa ya kuja kukamatwa imefika. Lakini yote ninayoongea nimeshaongea sana, na ndilo lililozuia, lilo moja kitu kilichofanya Tanzania hata maagizo yawe na adabu kidogo, yawe na namna za uhiari, ni moja ya vitu ambavyo nimesema, kwa sababu nimesema uhalisia wa kitu kinachoendelea katika jamii. Kwa mbinu wanazotumia Kwa hiyo jifunze kwenye vyuo vya Biblia. Ya kwanza nimekwambia ni kuhalalisha uwezekano kwamba watu wote waweza kuumwa ugonjwa wa aina yoyote, iwe ukimwi, iwe kansa, kisukari. Jambo la pili nimekwambia ni kuwapumbaza watu juu ya ujio wa Kristo kwamba ni kabla mpinga Kristo, kwa chochote kitakachokuja sio mpinga Kristo. Wakati tangu wakati wa kina Petro alisema huyu mpinga Kristo amesha kuwepo, yeye yupo. Kudhihirika kwake tu na kwanza kukataza watu wote wasisali makanisani, wakakae baa, wakakae kwenye mipira, ndiko hakujadhihirika. Ndo unakuja kukuta kuna kidude, kuna kitu kinaitwa corona chenyewe. Mikutano ya neno la Mungu hadharani hapana, ila mipira sawa, masokoni sawa, kwenye baa sawa, kwenye disco sawa, kwenye kumbi sawa, lakini chenyewe kinachoshughulika tu ni kanisani. Ndo kanisani, kanisani watu nakuta kwenye baa wanakunywa, barakoa hata hawajavaa. Hata kwenye nchi zilizoweka masharti magumu kama Kenya na penginepo, utakuta wanasiasa wakifanya masuala yao ya siasa, watu wamejaa, hawajavaa barakoa sawa, ila kanisani lazima, kwenye mapombe hapana, kwenye mipira hapana, kwenye michezo, kwenye mbio hapana, ila kanisani tu. Jambo la tatu, kufilisi waumini na kujitajirisha wao huku wakiombea maombi hewa, vitu walivyojifunza chuoni. Kufilisi waumini, kufilisi waumini na kujitajirisha wao huku wakiwaombea waumini wao maombi hewa na mafanikio hewa. Na mwisho wa siku, sehemu kubwa ya waumini wana madeni, wamefilisika, lakini asilimia kubwa ya wahubiri waliosomea vyuo wao ni matajiri, wana magari mazuri, wanaishi vizuri, wana vitambi. Unajua kitambi ni ishara kuwa umeridhika na unakula vizuri. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wahubiri waliosomea vyuo vya Biblia, asilimia kubwa wana vitambi, maanake wanakula vizuri, lakini kuanzia mzee wa kanisa, katibu na kushuka, unakuta wao ni misuruali mipana mipana tu mibaya iliyopauka. Jambo la nne na mwisho, wanasomea vyuo vya Biblia ili kupata urahisi wa kukubalika serikalini, ili wanapokandamiza, kuumiza, kunyanyasa walio chini yao, serikali isichukue hatua yoyote. Wanasomea Biblia vyuo viletwa na wazungu, sababu mpango wa wazungu tu ni kwamba kupata watu wanaoweza kukandamiza wenzao ili wao wapate maslahi yao, ndio mpango. Kwa hiyo hata kwenye dini walikuwa wanasomea namna ya ili wakubalike na serikali, serikali ziwatambue, ziwajue hawa ndo wahubiri sasa, sababu serikali zimejaribu hata hapa Tanzania, hakuna ambaye hatasomea atakayehubiri, atakayeongoza watu. Mimi nimesema mimi nikamateni, amini kamateni. Mimi sisomi, mimi mbarikiwa, mimi sisomi. Sijaona mtu aliyesomea Biblia ambaye ananishawishi kwamba huyu ndo ana utu, anaishi kwa haki, waumini wake wanaishi kwa haki. Nimeona sehemu kubwa ni watu ambao waumini wao ni wadangaji, ni wapigaji, wao wenyewe ni wakorofi, wanafilisi, wengine wananyang'anya majengo. Mimi sijaona mhubiri aliyesomea mwenye utu, mwenye haki. Sijaona, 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 sijaona. Mnionyeshe, mnionyeshe, sijaona. Na niko tayari yoyote mtakayeniletea niwaonyeshe makosa yake na madhara yake na shida yake, niko tayari. Nileteni yoyote ambaye mnajua nyie kasomea, niwaonyeshe makosa ya wazi ya kwenye Biblia na kwenye sheria za nchi, kwa sababu sheria ya nchi haipo kukandamiza na kuumiza watu wengine. Mimi sijaona, sijaona, sijaona mhubiri aliyesomea, sijaona. Vinginevyo awe alisomea kama Paulo anasema naliona kuwa mavi ili nimpate Kristo. Naambia ile elimu ile na ile degree ile mpaka hivi nilienda kufanya nini? Kwa ajili ya nini? Sio anayejisifia sifia. Sijaona mimi. Sijaona.
Nirudi kwenye sababu ya kwanza. Kuhalalisha uwezekano wa kuumwa kwa mtu wa aina yoyote kwa ugonjwa wa aina yoyote, hiyo ukimwi, kansa, kisukari, korona na kadhalika. Hiyo wanaoenda kusomea Biblia hivyo ni halali, lakini kwenye Biblia sio halali. Yesu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Yohana 10 mstari wa 10. Alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kumbukumbu 28 mstari wa 15. Nimeshasoma mara kadhaa na kusomea tena. Kwanza leo nisome kuanzia mstari wa kwanza au 27 mstari wa 26. Sema, na alaaniwe asiyeweka imara maneno ya torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amen. Hiyo ndio inayokuja mstari wa 15. Leo nisome tu. Na alaaniwe asiyeweka imara maneno ya torati hii kwa kuyafanya, sio kwa kuyasomea. Narudia tena, Kumbukumbu 27 mstari wa 26. Na alaaniwe asiyeweka imara maneno ya torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amen. Sio kwa kuyasomea, kwa kuyafanya. Mungu amwepushi mtu na laana. Na laana kwa sababu ya kusoma, bali kwa sababu ya kufanya. Sasa wahubiri wanaoenda kusomea, wanaenda kusoma lakini si wafanyaji, wanaenda kusomea. Na mara nyingi ile mikorofi korofi yenye tabia chafu ndio inayokwenda kusomea ili ipate cheti kinachotambulika na serikali, ili ipate mbinu inaponyonya, inapokandamiza, inapoibia watu, asiwepo wa kulalamika. Si serikali inamtambua? Serikali ifumbe macho, kwa sababu serikali inatambua cheti, haitambui haki, haitambui utu, inatambua cheti. Kuwapumbaza watu juu ya ujio wa Yesu Kristo. Shausomea maandiko, nitasoma ngapi? Natosha, tukafuatilie klipu zingine. Ujio wa Yesu Kristo. Maandiko mangapi ujio wa Yesu Kristo inazungumza atakuja baada ya dhiki kuu? Maandiko mangapi? Nirudie tena. Nirudie tena Mathayo 24 mstari wa 15. Nirudie tena. Nirudie tena. Najua ningekusomea Danieli, nisome Wathesalonike, nisome Ufunuo juu ya mpinga Kristo na 666 inavyokuja. Wanadamu mmenihenyesha. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, wanafunzi wanaambiwa mtakapoliona lile neno nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Sio asomaye na anyakuliwe, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyumbani kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshaji, ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo. Hapa haisemi mnanyakuliwa. Hapa wanaambiwa wanafunzi, haya, kama hujanielewa, kwa kuwa sasa mstari wa 21, kwa kuwa wakati huo, 21, 22 na 29 na kuendelea, kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wametoka wapi? Kuna awamu ngapi za parapanda kupigwa? Wametoka wapi? Hawa watajiokoa na damu zao. Haya, waliojiokoa kabla ya chukizo la uharibifu kusimama, wenyewe wako wapi? Mstari wa 29. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza. Nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pande nne, toka mwisho huu wa mbingu na mpaka mwisho huu. Unyakuo ni mara hii moja, na watanyakuliwa wateule pande zote. Parapanda itapigwa baada ya dhiki kuu. Hawa wengine wamenyakuliwa lini? Hii parapanda itapigwa mara ngapi? Sasa ili muendelee kuwadanganya watu, kuwaliwaza watu, kuharibu watu, mnawaambia mpinga Kristo atakuja baada ya kunyakuliwa. Biblia ipi mnayosoma? Wathesalonike wa pili mstari wa 6 wa 7 ndio kilipoanzia kitabu cha Wathesalonike mstari wa 6 au wa 7. Lakini kweli imesema pale watu wananyakuliwa. Pale imesema watu wananyakuliwa. Haya, mi kitabu cha Wathesalonike akijaanzia mstari wa 7, wa 7, wa 6, wa 7, kimeanzia wa kwanza. Kitabu cha Wathesalonike wa pili akijaanzia mstari wa 7, kimeanzia wa kwanza. Pointi kubwa ziko mstari wa 3 na wa 4. Sikia, nisome kuanzia wa kwanza. Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msishtushwe kwa roho, wala kwa neno, wala kwa waraka udhani wao kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu. Siku ya Bwana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kuwa kana kwamba yeye ndiye Mungu. Niye mnarukia mstari wa 6 ambalo maana yake sio hiyo, inasema na sasa lizuialo mwalijua yule apate kufunuliwa wakati wake. Yule apate kufunuliwa, sio Yesu apate kuja. Yule apate hapa anayezuiwa kufunuliwa ni mpinga Kristo. Lizuialo mwalijua, mwalijua lizuialo mtalijua. Ila hapa naambia wenye akili na hekima tunalijua nini kimezuia asifunuliwe yule mpinga Kristo, yule mpingamizi. Lizuialo mwalijua, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiayo, yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Yuko azuiaye yule mtu, yule mpingamizi asifunuliwe. Yesu mwenyewe mstari wa 3 wa 4, haji mpaka huyu mpingamizi amefunuliwa kwanza. Hii Biblia hii nisomee sehemu moja, sehemu moja. Ni watu. Hiyo ndo kazi ya vyuo vya Biblia sasa, kukufanya mbishi wakati lichafu po, libaya, libaya sura, libaya moyo, libaya unavyovaa, likatili. Ndo kazi ya kusomea Biblia. Biblia ni maelekezo, ni amri, ni sheria. Amri hazisomewi, amri zinatekelezwa. Amri hazisomewi. Amri unaambiwa kama ni kusomewa, unatangaziwa kwamba imeandikwa, kafanye 1 2 3, wewe ni kuinuka kwenda kufanya. Kusomea Biblia ni kwenda kusomea ujanja wa kulaghai watu, kuibia watu, kutapeli watu. Na mwisho wa siku mmekuwa wapambe wakubwa wa mpinga Kristo, wakubwa. Kwa sababu ni migonjwa. Kwani ugonjwa ni corona tu? Kuugua ni aibu. Kuugua ni aibu. Ni aibu kuugua. Kusoma Kumbukumbu 28 pale. Sema usiposikia Bwana atakupiga kwa kifua kikuu. Atakupiga kwa tauni. Atakupiga kwa magonjwa yaliyoandikwa na yasiyoandikwa. Lakini ukija Yohana 10:10, mimi nilikuja muwe na uzima kisha muwe na tele. Ukisoma Zaburi 91 mstari wa 7, mabaya hayatakupata wewe wala tauni haita.
Karibia hema yako. Mstari wa 8 wa 10, watu waanguke 10,000 ubavuni, na hata hivyo haitakukaribia wewe. Zaburi 103 mstari wa 3, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Nyakati 7:14 wa pili, watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekesha, wakaacha njia zao mbaya na kuomba, nitasikia na kuponya nchi yao. Badala ya kutubu na kuomba na kuacha njia mbaya, unaenda kusomea Biblia na kuhamasisha kwamba wote tutaumwa. Mhubiri mmoja rafiki yangu aliumwa, si ni tapeli kama wewe, si ni mwizi tu kama wewe. Wewe huoni ulivyojitajirisha bwana? Kaona waumini wako wanavyoishi kwa shida. Kaona waumini wako wanavyoishi kwa shida. Wewe hujaona ulivyojitajirisha wewe, huoni ulivyojitajirisha wewe. Mungu anasema atawaepusha matapeli wasiumwe na korona, wasiumwe na ukimwi na kisukari. Si ni matapeli, ni tapeli mwenzio huyo, si tapeli mwenzio huyo. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yuaja. Maranatha.